Tumsifu Yesu Kristo. Yameshasema mengi kuhusu Baba Askofu Mkuu Ruzoka na ni ya kweli. Labda huu ni wakati mzuri tunapomshukuru Mungu kwa uhai alionao, tuonyeshe thamani inayoenda na uhai wake. Hayo yote yaliyosemwa yanataja thamani ya maisha yake, na mimi nitoe ushuhuda wangu. Kwangu mimi ningeweza kufupisha maisha ya Baba Ruzoka kwa sifa moja kubwa. Nimejifunza kwake na kuona kwamba yeye ni baba mkarimu. Ni baba mkarimu. Nasema hivyo kwa sababu nilipokuwa na hama kutoka Dodoma kwenda Mpanda, wala tukufikiri kwamba tutapita Tabora. Tulikuwa tujazoea sana kufikiri kwamba lazima kwenda kwa askofu mkuu wa kanda. Tulijua tu nahamia Mpanda basi. Lakini yeye akasema hamwezi kupita Tabora bila kuja kwangu. Hatukuelewa haraka haraka na maana gani. Tulipofika pale tulishangaa sherehe kubwa ni kama vile ndio mahali nilipotumwa kwenda kufanya kazi. Sasa kana najiuliza kama hapa Tabora hivi, je, sasa huko napokwenda? Na akasema siku yenyewe tunakwenda pamoja mimi na yeye. Nianza kujua kumbe kuwa askofu mkuu maana yake ndio hivi. Tukaendelea kazi ile ya kusimika ikaenda vizuri. Ikawa sasa niko ndani ya jimbo kuu la Tabora. Nikagundua kwamba kweli ni baba mkarimu, kwa sababu alikuwa haachi kutuita Tabora, kitu ambacho ni gharama kupokea ugeni, na asisikie umepita Tabora hujakatiza pale kwake. Kesi anaweza kushuhudia hivyo Askofu Mlola angepewa nafasi, kwa sababu ana mtindo wa kupita juu kwa juu. Sasa akitoka Kigoma anaenda Mwanza, anafikiri siri, ananyoosha moja kwa moja. Kumbe huko njiani kuna Nobert dereva wa askofu ameona gari, anamwambia mzee, ni kama nimeona gari ya Askofu Mlola inapita. Baadaye wanakuja kumwashia, lakini ni nini? Mzee anapenda wageni. Wengine tuna shida hii. Mzee anapenda wageni. Yaani hata kama unapita Tabora yeye hayupo, atakwambia ufike nyumbani lazima. Sidhani kama wote tunaweza hii kitu. Anapenda ufike useme mzee nimefika hapa, na hautatoka bila kula. Na kama anakunywa kitu na wewe ukawa hunywi kile, anahangaika, anafadhaika. Nyinyi hata saizi hapa alikuwa anakunywa anasema mbona hajakuletea kitu? Sasa maji hapa. Sasa sio maji. Hebu leteni. Sasa hii mimi naiona kwa katika upana wake ni fadhila ya ukarimu. Kipindi fulani tumetoka kule Kahama, ilikuwa tumetoka Chato nafikiri. Sasa tukawa tunarudi sisi, yeye anabaki, akasema utalala wapi? Akasema tutalala Kahama au tutapitiliza. Lakini aliendelea kufuatilia mpaka usiku wa manane kujua tumelala wapi. Anapiga simu, baadaye nikamwambia mimi nimeamua kulala Tabora. Ameshapiga simu kule, msifunge, askofu anakuja. Nikasema hiki kitu sio cha kawaida. Mtu ana safari zake, ana gari yake, asema atajua mwenyewe kwenda kulala. Lakini alifuatilia mpaka pale. Na hivi ilikuwa unapita Tabora yatosha kusema mzee nimepita, niko hapa. Ule kitu kwanza niondoke. Ukiona unaondoka asubuhi atakwambia usiondoke kwanza, tusali, tunywe chai ndio utaenda. Sasa nikaonja ule ukarimu. Nilipoambiwa nahama kutoka Mpanda kwenda Mbeya, safari ni ya kupita Sumbawanga, lakini aliniambia njoo kwanza Tabora tukwage. Na ikawa sherehe kubwa tena, sijawahi kulipa. Sasa haya yote na mengine ambayo tunaweza kushuhudia, mimi nasema ni modo ya ukarimu. Ukarimu ule ambao uko wazi, mtu anaonja joto la ukarimu.
Sijaweza kufikia kufanya kama yeye. Hata akija mgeni nitafurahi sana kama ana ratiba yake. Yaani nimpe chumba lakini niambie saa hizi naenda kumsalimu fulani, naambia afadhali niendelee na kazi zangu. Lakini sivyo kwa Baba Ruzoka. Ukifika kwake kama ana ratiba misa labda kwa masista, tutakwambia tutakwenda wote. Usimwambie hasa mimi tutakwenda wote kwake. Na atahakikisha kwamba uko naye umefurahi pamoja mpaka akuage. Sasa hili naona ni somo zuri, na kama karama hii naweza kusema hii miaka 75 haikuja tu ghafla. Nadhani ameifanyia mazoezi mbali ya malezi, lakini ameiishi. Sasa imekuwa tunu yake, ni kitambulisho chake, na anatenda ukarimu bila maumivu. Sasa mimi nasema hili ni somo kwangu, na sio wengine tunaosikia tunaweza kuonja kitu hicho. Haya nasema ushuhuda wangu mwenyewe jinsi nilivyopata kuishi na baba na kuona anavyofanya. Hata alivyotualika huko Tabora, nimejiuliza uliza sana, niende nisiende? Nikajaribu kutafuta tiketi, nikaona tiketi yenyewe gharama kubwa. Sasa naenda kufanya nini? Niahirishe. Lakini nikasema nitakapokutana naye nitajiteteaje? Sikwenda kwa sababu gani? Kwa sababu nyuma yake nakumbuka wema wake, na hivi nasema kwangu ni darasa zuri la ukarimu. Na miaka umri wako Baba Ruzoka umeleta hiyo tunu kubwa katika dunia. Naamini tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa fadhila hizo, na endelea kukaa na kitambulisho hicho. Naamini kitambulisho kizuri ni tabia ya Abrahamu, ni tabia ya Yesu mwenyewe. Ukarimu unakusogeza karibu zaidi na Mungu na karibu na watu pia. Basi Mungu akubariki katika umri huo na furaha ulionayo, na sisi tunaendelea kujifunza kwako, endelea kutufundisha. Tumsifu Yesu Kristo.